Uchunguzi wa maiti ya Tob Cohen ukikamilishwa leo huko Chiromo, kumezuka mvutano wa nani anayestahili kumzika. Mjane Sarah Wairimu anapinga dada yake Tob Cohen apewe mwili, huku familia ya Cohen ikitaka mazishi yafanyike katika maziara ya Wayahudi pindi uchunguzi wa maiti utakapokamilika. Sasa tujiunge naye Mel Miendo atuarifu kuhusu uchunguzi huo ulioongozwa na mkaguzi mkuu wa serikali Johansen Oduor ulipofikia. Mel Miendo, kama unanipata katika njia safi, hebu tueleze mpaka sasa ni yapi mapya ambayo hatuyajui?
Harith, hivi sasa tunawangoja wakaguzi wa maiti ya Tob Cohen. Tumearifiwa kama wanahabari ya kuwa zoezi hilo limeisha, kwa hivyo tunangoja labda tutaweza kuarifiwa mengi kuhusu mambo ambayo imetokea leo. Tunajua kuna wale wakaguzi wa maiti ambao walikuwa hapa. Kunaye yule ambaye alikuwa anawakilisha serikali, tunamjua yule Johansen Oduor. Pia kuna Andrew Gachia ambaye alikuwa anawakilisha Sarah Wairimu kama mkewe wa Tob Cohen, na pia kuna Emily Rogena ambaye anawakilisha familia ya Tob Cohen. Kwa hivyo kwa hivi sasa tunangoja kusikia labda kama ni mkaguzi wa maiti yule wa serikali Johansen Oduor ambaye ataweza kutuarifu kama wanahabari. Lakini pale awali, Harith, tuliweza kumwona Sarah Wairimu aliwasilishwa hapa na maafisa kutoka gereza la Lang'ata Women's, na alipokuja hapa tulikuwa tunangoja labda kuona kama ataweza kutuongelesha, lakini tuliona tu picha yake akija hapa na akaenda pale kuendelea na kuweza kuwa pale panapo kulikuwa na zoezi la hiyo kukagua maiti ya Tob Cohen. Kwa hivyo Sarah Wairimu alikuwa hapa pamoja na familia ya Tob Cohen, dadake Gabri na pia mumewe, wote walikuwa hapa, na pia tuliweza kuona Sarah Wairimu akirudishwa kule gerezani Lang'ata Women's, na hapo tuliweza kusikia akiongea kidogo tu kuhusu maoni yake baada ya zoezi hilo la kukagua maiti ya Tob Cohen. Hatukuweza kuongea naye sana kama wanahabari, lakini tulisikia akisema mambo moja mbili kuhusu zoezi hilo, na labda tutaweza kuwaonyesha picha ambazo tulimpata yule Wairimu akiongea kuhusu zoezi hilo, lakini lazima tuweze kujua kutoka wakaguzi wa maiti, kwa sababu wale ndio wataweza kutueleza mambo yalivyo kuhusu zoezi hilo, na kwa hivyo tunangoja kuona kama Johansen Oduor ataweza kutuarifu kama wanahabari. Kwa hivyo Harith, labda sijui kama mliweza kupata pale Sarah Wairimu akiweza kuongea na wanahabari akisema maoni yake, labda tuweze kusikia kile Sarah Wairimu alikuwa anasema. Okay. Haya basi, nimesikia hatujapata hilo, lakini tuliweza kusikia akisema amehuzunika kuwa alikuwa hapa kuhusu zoezi hilo, na baada ya hapo pia akasema shukran kwa wanahabari kwa kuwa tumekuwa hapa kutoka asubuhi hadi saa hii kuweza kujua tu mambo mengi kuhusu zoezi hilo. Kwa hivyo labda tukiweza kujua kama Johansen atatoka. Tumekuwa hapa, Harith, kutoka saa 3 asubuhi na saa hii ni saa 1, so labda tunaona kama labda Johansen ataweza kutuarifu au la, lakini sisi bado tuko hapa.